Look at you people. Ladies, ama hii ni mimi nawavuruga, I'm addressing you.
Hata mimi nitawavuruga as a lady.
Pendeni watu wenyu juu, ai, Valentine's. Wacha hata tushtuke bana. Mnaona venye mnapeanga bouquet imejaa pesa, mtu mnatusumbua huko online.
Ah, Yosi.
Mnafanya wewe umeenda umepewa bouquet yenye iko na 500,000. Mimi kijana mdogo, msupa wangu anataka pia hiyo. Juu amekuona nayo. Yes.
Yeah.
So Valentine's hii term ilitokanga kwa msee alikuwa anaitwa Saint Valentine's.
Kiachana na
Hata kwanza inafanga kuwa church, ni siku ya kwenda church hiyo.
Walai.
The 14.
Na ni Sato.
Wanataka tuwapeleke 5 star.
Inakuwa watu
Unajua kwanza hii Saturday ni
Siku ya kanisa.
siku ya kanisa.
SDA.
Na sisi ni wa SDA.
Hapo tu. Hapo tu. Hivi tu.
We, Valentine's na kwa sato.
Saturday wanafurahia.
Hey, iko Saturday.
Walai ni siku ya kanisa.
Valentine's by the way tuko street.
Hata nipate.
Hiyo that.
Tuko street na yote
Hiyo tuko na microphone na kamera.
ndio hiyo kabisa.
Na by the way, unataja jina ya mpoa wako live on camera.
Ai, kutaja ama unawapata tunawaambia wabadilishane simu.
Simu tuna sanitize.
Valentine.
La lazima tujue hakuna kuchezeana hiyo siku.
Hiyo.
Hakuna.
Hiyo.
14 hakuna
Ayo ukituona unatoka mbio kama unajua unacheza mtu wako.
ke.
Sura si mmeiona?
Jua ni mimi nikiwapata na mtu wako mnabadilishania simu hapo.
14.
Nikikupata peke yako
By the way.
Mko na bahati mtu wangu ako na game
tunapigia mtu wako.
Cheki tunaenda kulala na nyinyi.
bure.
I get.
Ushashinda mamako body count.
Ogopa.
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 Cheki na umeanza January hata.
January.
That
Ai,
Lakini to be sincere, sex drive yenye nyinyi mko nayo sahi compared na wazazi wetu ni different. Nyinyi mkumbuke, yeah, my own understanding about Valentine. Watu wanasema February is a month of love. Si lazima ukuwe na mtu, pia wewe jipe self love.
Si Valentine yani wewe sio 143 AD.
Hebu enda sharp.
Wewe huko unasikiza 143 AD.
Nimesikia. Lakini in our own understanding ya wewe kweni na history.
tuko na history.
Lakini sasa generation yetu tunaelewa Feb as a month of love.
Oh. Yeah.
You can love yourself. Jipeleke out by the way.
Mwezi hata ijipendi, iko na siku nusu, iko na siku 28.
Wallahi mimi ningekuwa single ningejipeleka out.
Love yourself.
Mwezi jipendi.
Cheki kuja unipende.
Ijipendi, unataka tujipende.
Sasa mnataka kusema mtu alizaliwa 29th ana birthday mwaka?
Wapi? Miaka 4 bana, huko 2028 ndio nafaa celebrate.
Imagine.
I mean, Maidanja Podcast. Go to YouTube, unaweza mpata in YouTube. Actually in every social media platform, YouTube, Telegram, TikTok, Instagram, Maidanja Show or Maidanja. Niko sure ni Maidanja ni mmoja Kenya.
Si Kenya.
Ai, dunia yote.
Dunia mzima.
Amesema dunia mzima. So tembea huko, enda angalia, subscribe. Tuko na show zingine daily. He does podcast. Tunataka kuanzisha a new show, ataongelelea. But stay tuned, anawapanga in a few.
Ndio hiyo sasa.
And haya tumsikize. Show si yangu my people, ni ya Danja. Acha tumsikize. Tuende kazi.
Hello, ushaanza. Tena ni introduce.
Ai, leta intro, hatujui, hawatujui.
Najua hawajui?
Hawatujui. Anyways, hi guys. I go by the name Winnie Samora in TikTok peke yake. Alafu IG ni Samora Official, but my friends call me Samora. So if you search Samora anywhere, hiyo ndo jina napatikana nayo. Yeah. Sio imetosha?
Wewe ndio unajua.
I'm a dancer, I'm a model. Yeah, hizo mbili tu peke yake. But modeling sana sana. Yeah.
Walisema ni ladies first na mbona tumerespect hiyo my people. So wenye hawanijui, I go by the name Octagon every social media platform. Hata wakiunda mpya utanikuta tu huko kama Octagon. Kijana ya brown, rangi ni ya mkate ama ya dhao, whatever you want to choose.
Mzungu wetu.
In terms of, niwaambie mfuatilie my ancestry, mtakuta mimi niko shosho yangu anaishi New York. Huyo ni wetu tu. But all in all, I'm a dancer, I'm a performer, I'm a choreographer. I do a lot of things. So na mimi ni plug everything. Hata ukitaka spare parts za ndege, DM me.
Hey.
Najua mahali tutatoka. To the next person.
Kwa majina yangu yote, lakini nitawaambia tu moja. Naitwa Samuel. Nimetoka mimi si wa Kisii, so like mimi
Lakini unataka mkisi?
Wakisii wamefanya nini?
nataka Mkisii si, lakini nimetoka Ethiopia, Addis Ababa, that's where I was born.
Wako na sana. Addis Ababa ikuangi Mogadishu.
Wewe umeamua uanze kuroast sasa.
Nikakuja Kenya na nikakuja nikajiita jina lingine inaitwa Mikey, mnaweza nipata huko tu. Mimi ni model. Na niko live, si mnaniona?
Na wewe ni wewe.
Na mimi ni mimi.
Hello.
Yep.
Alafu pia mimi nataka nijiintroduce ama.
Hey, host wa show, tell them who you are.
Yeah?
Tuambie kitu.
Hello, hello. Here your boy Maidanja manze. Show zimeanza zile kalikali na venye mnajua niliwaambia tuna short zinakuja zimepangwa venye inafaa. We have nice content coming on the way. Na tumeanza leo, hatuna interview hapa. Leo ni podcast. Like iko open, talk about anything.
Okay.
And everything.
Lakini uchunge tuko live.
We ni mbaya.
Inaweza tuchuje anytime. Unaona? Live yangu ya kwanza wamefanyia maneno.
Manze.
But tuko rada.
Ah, korada.
We are watching you guys.
Maybe walikuwa wanadhania hii ni nini.
Ai, juice.
But juice ya colorless.
Ai, Sprite.
Ndio hiyo tena umebaniwa.
Ai.
Tena umeenda.
Yaani acha mchezo bana.
Roy, Roy, Roy.
Kwisha. Okay, apologies on my side. Nilikuwa nimesema tutakuwa live YouTube, but system imefail kidogo. Next time. Next time tutakuwa live both on YouTube, Facebook and nimesema podcast iko open. Tuna discuss anything. Anything unaona utoke hapo kama umejibonga.
Wacha niongee, wacha niongee.
Ah, ruhusa ni yako. Feel free. Wacha tukusikize. Unajua inakuwa hatari, hebu tuambie.
Unatoka hapo kama umejibonga yako yote.
Bana wakusikize wasibaki wakikujaji.
Yeah. Anyways, sasa mimi sitakuwa kama host. Mimi nitakuwa kama tena member.
Memba.
Remember.
Muhimu.
Because nikikuwa host, I'll dominate. I don't want to dominate.
Okay.
Yeah. Na leo kuna strike ya matatu. Mlifika aje huko ama mko na magari?
Sasa mkiangalia pale nje pale kwa gate mtapata kuna Mercedes Benz GLE mpya KDV.
Ai. Kala ni gani?
Kama ni white.
Mhm.
Unajua nilikuwa nataka ikuwe kama mimi lakini wakasema hawezi pata hiyo. So all in all.
Okay. Heri wewe, by that unajua nilikuwa nataka kukutafuta but nikakumbuka niko na Futsubishi.
Sasa unajua hatuwezi patana.
Futsubishi nayo.
Mimi napita kwa highway, unapita kwa pavement. Hatuwezi patana.
Ah.
Itakuwa
Majamaa mnaongelea nini na mimi naongoja tuktuk wafungue tuktuk nipite nayo mamata ya ziko.
mpya.
Anyway,
Ai.
mimi wa Mercedes alinikujia tukafika venue. Yeah, and we are here for the show.
Kwani mimi ndio nakaa millennial hapo?
Ai, ai.
Hebu look for younger friends. Kijana mzee.
Miaka ni mingi.
Miaka ni mingi.
Ai, hata au ni wachanga bana. Uliona wakiwa vijana wadogo. Ai, wewe unasema
Mhm.
Lakini uzuri wa millennial unajua tuko kuwa baba sasa.
Okay.
ai, muangalie watoto wenyewe vizuri.
Ai. We.
Tuko kuwa baba, tuanze kutafutwa.
Mi walai nikipata rafiki yangu nilisoma naye na mtoto wangu in future,
Wasinipate kwa njia.
Ai, unaona summertime ya 2038.
nakuvuruga vibaya sana. You better leave my kid alone.
By then tutakuwa watoto wadogo. Ni venye tu.
Summertime ya 2038. Ai, mimi na mtoto wako umeleta.
Ebu.
Mtoto wa miaka 51. Unataka
Au.
Unajua we as men
Young boy.
Kijana mdogo wa miaka 51 amesema.
we as men, the more the years, the younger we become.
No. No.
Exactly. Ai, inafaa
By that
Una get?
kuwa hivyo.
Yeah. The more the years, the younger we become. Sasa
What?
Wewe una kusema mimi mnaambiago aje?
Mm-mm.
Manage younger,
Hey. Mimi ni sijui cha kusema.
Anyways guys, leo tumesema tumeamua tuongelee everything. First of all, let me attack. Mimi nitaanza na Valentine's. Tuko February, tulianza 22. Tulianza February jana. So all of you know February ni a month of love. Shida yangu tu ni moja, tusikuwe one sided. Hii inanikasirishaga sana. Sijui kama mtanisupport.
Exactly.
Valentine's, me I don't know, but nikiobserve social media, it's all about the ladies. Poleni, I love you ladies.
Tuambie pole, we
sio social media.
Ni kila mahali.
ongea.
Wamesema si social media.
Si social media.
Wanasema si huko. Ni kila mahali.
Unajua nowadays tunashindanga tumelia gender balance, but hakunanga cha gender balance.
Hakuna hiyo, tulikubalingi tu the hardest way. Unajua gender balance.
Inalaingi tu on the side of ladies.
Danja, mimi nakwambia hapa tukakuwa ambushed, tuchotwe na so unajua wale wenye wanakujanga, acha tuseme ni kina nani. Bebe. Trust me, ndio atakuwa mtu wa kwanza kutoka.
Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kutoka by the way.
First person kutoka itakuwa huyu.
Ama kwa cell mtekwa nyinyi, mimi nibaki nje.
Unaona wewe uko unafaa wataje. Only no, lazima hakuna mali as a man unafaa tu kubali the harsh side of society. Yeah. We are in a society that favors ladies.
Me, I agree with him. Valentine's ni inafaa to balance because it's a A day of love.
Mimi nikikuletea maua, unaniletea Audi.
Kitu ina mimi nikuletee
Cheki, mimi niko hata niko na a good suggestion, eh?
maua na audio zingiani zi.
Akikuyu na Kisii dating. Yes. So huyu Mkisii anafaa aletewe mandizi.
Alete
Alafu we Mkikuyu
Unafikiria
ulete
unaletewa
stew yenyu buda?
mawaru.
mawaru.
Yes.
Stew yenyu bana mchama tu matoke na viazi.
Matoke na mawaru hapo ndani, eh?
Matoke na viazi.
Because
Unajua hiyo kombo ya Mkisii na Mkikuyu.
ni mbaya. Hapo hakuna kuinama.
Ina slab.
Ausikia hapo mnakula vizuri, hamwezi umia.
Food ni tamu. Ndizi, waru, matoke ini.
Na support na huyu unampea huyu jamaa Mkisii, yaani Kisii out there mwenye anataka mtu.
Huyo apewe Mkisii.
Hello Kisii.
Tumetafuta Mkisii.
Anataka Mkisii msupa.
Tumetafuta Mkisii.
Mi sina shida na Wakisii because I have a Kisii man. Yeah.
Wewe.
Kisii man. Yes, that's.
I'm dating a Kisii, by the way.
Are you pursuing a course?
I shut the fuck up.
Oh, okay. Okay, thank you. Let's move on next topic.
What's the nice thing about the kisses?
Ati?
Huh?
What's the nice thing about the kisses?
Hebu yeye atuambie.
Nice thing.
Yeah.
I cannot talk about all of them.
Just one,
My nigga.
Yule mwenye uko naye ndio nataka kusikia.
the
Yeah, he's so loving.
wanashinda Wajaluo.
Sijai date Mjaluo.
Hey.
Funny thing.
Sinasikianga mademu wote mnatafuta
Oh, mimi sijawahi date.
yani before decide kusettle wanasemanga lazima upite kwa mjaka ndio ujue.
Walai sijakuwa na mjaka.
Nice ni mjaa. Kama you're not a Luo.
I'm a Luya.
Hapana, no. No.
Hallelujah.
Mamangu ni Mluya.
Sasa ni kali kali ama ni abiro chuadi.
Hapana, sisi si wa hiyo. But unaweza weka zote pamoja. Kuna mama, my mom is a Maragoli. Unajua Maragoli? Maragoli ni wale wanasema wanaongea in capital letters.
Maragoli, watochi. Wale watochi.
Ati watochi ni gani?
Tulikuwa tunasomanga social studies.
Social studies bana.
Ndio tulikuwa nasikia huko, ndio tulikuwa nasikia Maragoli.
Unajua kuna mse na sino unauma aje mimi social studies? Unauma aje 15? 15 out of 60.
Na umechorewa map hapo jibu.
No.
Hiyo social studies, we unajua social studies?
What is this do?
Social studies hata kidogo ti bebe CRE, lakini venye walisplit kidogo.
Ikakuwa kando kando.
Kuja high school, hiyo social studies imebeba geography, imebeba history, sijui
Ikakuwa ina boom. Ni histo. History na
Ah.
Walifanya maisha ikakuwa ngumu.
ikakuwa ngumu by the way.
Unajua tukisoma social studies ilikuwa rahisi. Tukisoma pale kile zile mariva kina Wasonyiro, hiyo maisha ilikuwa hata ikuwa na maneno, lakini wacha tuanze ayo.
Tukakuja high school tukapata rocks.
Mwingie huko ati kidogo kidogo ati rocks.
Oh my god, hiyo ndo kitu kwanza ilifanya niache geography.
Nyinyi mlikuwa mnasoma rocks kwa history.
Ah,
Oh.
Sedimentary.
joke, joke, joke. Hiyo ndo kitu ilifanya niache geography nikapenda history.
Rocks.
Nataka kusoma mawe.
Walai, aki rocks. Hey.
Mawe.
Moja alikuwa anaingia tu na madimanga.
Hey, mawe ilikataa.
They know kijina dimanga.
Ah, mbaya mbaya.
Ni mbaya mbaya tu.
Mbaya. So back to Valentine's.
Inakaa kubamba, what do you have to say?
Energy inafaa ikuwe given both sides. Because say social media naona madem tu ni surprise, will you be my Valentine?
Na wamekasirika sana ukikosa kuwauliza.
Nini nini?
Mbona usiniulize?
Ukikosa kuwauliza.
Na msinijaji. Mbona usiniulize vipi my Valentine?
Madem wamejam.
Why is it all about you are as a guy when ndio unafaa uende uulizane? Kwani Valentine's unafaa kwa nyinyi wote?
Valentine tunafaa
Alafu
Hii mwaka
kuwa sisi wote.
the origin ya hii Valentine ni wapi, ni nini?
by the way, hii mwaka kama siulizwi participate, eh?
The origin ya hii Valentine ilitokea wapi?
What is the meaning of Valentine kwanza?
So hiyo najua.
Yes, yes.
Sema. Yes, tell us.
It's not all about lovers actually.
Tell us.
Eh?
Basically,
It's not about lovers.
Acha tuwasikie.
sasa nitaongea na Kizungu kwanza.
Mimi sijui mingi.
Ama kuna Dr. Google pia anaweza tusaidia.
So basically, mimi ndo ChatGPT, tumekaa nayo sana pia.
ChatGPT inaweza fanya mambo.
Haya, tuendelee.
Yes, yes.
So Valentine's hii term ilitokanga kwa msee alikuwa anaitwa Saint Valentine's. Hata kwanza inafanga kwa church, ni siku ya kwenda church hiyo.
Walai.
The 14
Na ni saa to.
Wanataka tuwapeleke 5 star.
Inakuwa watu wanasikiza.
Unajua kwanza hii Saturday
Siku ya kanisa.
Siku ya kanisa.
ni SDA.
Na sisi ni wa SDA.
Hapo tu. Hapo tu. Hivi tu.
Hivi Saturday wanafurahia.
Valentine's itakuwa saa to.
Hey, iko Saturday.
Yes, yeah.
Walai ni siku ya kanisa. Watu enda usearch hapo kwa Google uone.
Ai, sisi wa SDA.
Ni siku ya kanisa, mnafaa muende kanisa.
Sasa alilaunch akisema as in what was it all about?
Inakuanga siku ya Saint Valentine.
Valentine's was all about what?
So ni priest fulani hapo aliexecutiwa. Because huyu priest alikuwa anashikanisha marriages.
Walikata kichwa.
Unajua zile mataimu alikuwa anafanywa hivi na kasiso.
Chinjwa.
Anachinjwa vibaya. So umse alikuwa anafunganisha like jeshi, unaona saa jeshi. Nini ule Roman Empire alikuwa amekataa hawasi waoane. So akasemanga aje like huyu father akasemanga aje hata nishikanishe hawa wase waoane bila uwe bara kujua.
Wanajeshi.
Bila uwe bara kujua.
Kwa hivyo kama wewe si mwanajeshi, msupa wangu umesikia, wewe ni mwanajeshi? Wewe ni mwanajeshi?
Mwanajeshi wewe. Ni jeshi walikuwa na wana.
Acha tusikie.
So akapatangwa anashikanisha jeshi.
Acha kuvuruga mamazi.
Akapata anashikanisha hao wanajeshi. So unajua ni uto tukwela tu fulani uto. Unajua walikuwa wanachangamkia mbio mbio hapo. So anawashikanisha hivi. Sasa ikafika siku fulani, sasa huu Roman Empire akakuja kujua, mbona wase hawana nguvu? Juu anajua wase wakishaoa, wakishaenda kwa ile kitu, vua nguvu inaisha.
Focus na mpoa. Unajua by the way hiyo shughuli fulani itakangi before kazi.
Haitakangi before kazi na msifanye hiyo siku, umesikia? Ndio maana iliforbideniwa hiyo siku. Hiyo shughuli. Acha acha.
Nyinyi watu wakubwa najua wamerada.
Nimewacha kwanza, acha nimalize.
Big people, big people.
You are big people.
Hiyo shughuli.
Are you a pity?
Yes.
So this guy.
You are learning. Mimi najua I'm 100% sure hata wewe uko unajua Valentine's ni about. Ulikuwa tu unajua ni about huyo mpoa wako.
Haya. Acha wajue.
Listen where Valentine's came from.
Mapenzi tu. Wakenya mnajua tu mapenzi.
Daktari wa mapenzi anaongea.
Ndio hii, anatuambia mahali ilitoka. Let's listen.
Yeah.
So this guy akashikangwa na Roman Empire. Akamshikanga, kumshika, si akampeleka cell. Sasa huyu jamaa sijui akiwa kwa cell sijui alikuwa anataka kakwela fulani, kamtoto ka huyu Empire. Sasa unajua huyu kijana alikuwa msefiti. Sasa huyu kijana, huyu dem akamwanga kusema aje, like anataka huyo jamaa mwenye amewekwa kwa cell, huyo priest fulani. Sasa huyu Roman Empire kujua like mtoto wake anadai huyu mzee. Akasema aje, acha tumexecute badala ya kushinda hapa tumemweka cell, acha tumalizie.
Hai.
Juu like huyu mtoto wake anamdai na huyu mzee amefanya makosa, hivyo ndivyo akaamua.
Sasa
So huyu mzee hiyo siku yenye alikuwa sasa anaenda kuexecute the following day, ndo aliandikanga hiyo letter. Akaandikanga hiyo letter, alikuwa anaandikia udemu wake hiyo letter. Sasa like anamwandikia last letter ya mwisho. So anamwandikia hiyo letter, alafu akaandikanga hapo by sign, akasign na akaandika hapo by Valentine. Sasa hapo ndo jina saa Valentine ilitoka. Juu aliexecutiwa 14. Aliexecutiwa 14 February 14, ilikuwa 143 AD hiyo siku.
February.
So hiyo siku
Yeah, ni mbali.
Unajua mpaka AD.
Huko ni kitambo.
Hey, historian.
Bro amesoma history.
Ule mtu anaenda kudate huyu jamaa.
plus utati MMKC soma.
Atamfungulia zile vitabu za kitambo.
Hiyo utaamini.
Maina.
MMKC soma.
Yaani huyo mtu mwenye anataka kudate huyu jamaa ukae rada zina.
Kwa sababu si utamfunga kwa nyumba. Kwani what is young about? Exactly.
Eti AD.
Huyo anajua a lot about Valentine's. Mkae rada my friend. Unajua 143 AD was when Valentine started. Na ni juu ya mtu alipewa letter akiwa ame
Wewe hata mzazi wako hapo ameza hata hey,
Mtu mzazi.
ai, unasema
shosh.
Generation haiku.
haikuwa.
Great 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 grandma hakukuwa hiyo time.
Ai.
Hey, ni mbaya.
Ai, ilikuwa hatari.
Ni mbaya. So umesikia nyinyi wote kwanza, hata nisikie wewe ni mkadhono unaenda Valentine sijui mali.
Waende kanisa.
Nikusikie kanisa mbio mbio. Kanisa juu hiyo ni siku ya huyo mzee, ni siku ya kuona huyo mzee.
Baba Chacha amebonga.
Fungulia hapa.
Iko mtu hapa naona anasema tu postpone Valentine.
Mwende kanisa bana, hakuna
To postpone.
Anasema tu postpone.
Anasema tu postpone.
Sasa hii hatari
kwanza hata nashindwa.
Ikuwe lini?
sana.
Hata niko na swali. Juu nimewapa hiyo story yote, nani alisema tuna lazima tupeane gift? Ni gift ama nafaa kukuandikia kaleta?
Leta,
Si ni
Nimesema mlete Dr.
si Valentine aliandika letter.
kaleta buda.
Si Valentine aliandika letter. Leteni bairo ni
Zi.
Hebu leta Dr.
wa show.
Google.
Cheki.
Dr. Google.
Leta bairo niwaambie.
Na si mwanaume peke yako ndio unaandika letter. Pia unafaa upate, ureceive.
Dr. Google.
I believe, mimi nawaambia, mimi I believe Valentine is all about nyinyi wawili wenye mnapendana.
Exactly.
So hakuna venye social media sasa imetufeed, then social media inatuweaken as a generation. Design yenyewe ukikosa manzi yako akienda online aseme hukumfanyia kitu siku ya Valentine, utapigwa na yeye akufanyia kitu pia towards you.
Wani mbaya.
Lakini sasa vile vile utapigwa danja ukiwa peke yako ati mamaza anasema hukufanya kitu siku ya Valentine.
It's bad.
Utaamini. Lakini sasa yeye, as in si vibaya my ladies men, nunua hata appreciate bwana.
Hata lollipop ya 10 bob.
Bora umerap.
Mwambie tu baby nimekuletea hii.
Kuna kitu inaitwa choma. I know you are aware of that. Ni chapati inaongezewa ile supu fulani.
Na supu. Hiyo kitu usahau.
Mimi nilikuwa nadhani nyama.
Shilingi 30, shilingi 30 na kijana anashiba na hata hiyo.
Unashiba chapo tatu na supu. Yeah.
Na hiyo ni mbaya.
Unamwambia baby let's go out. Baby let's go out.
Baby kula chapo.
Unakuja unamweka kwa kibanda hapo.
Ai.
Unamwambia babe itisha yenye
Atafurahia sana.
Na karoast kamoja.
unataka. Na umempeleka kwa kibanda ya choma peke
Alafu
Na maji.
yake.
roast moja ni 30 bob.
Unasema afanye hivi pilipili bana. Sasa hata anasikia huyu jamaa anakufa na wewe sasa.
Ah. Tamu.
Wewe mtu wangu, lakini look at you people. Ladies, ama hii ni mimi nawavuruga, I'm addressing you.
Hata mimi nitawavuruga as a lady.
Pendeni watu wenyu juu ai Valentine's. Wacha hata tushtuke bana. Mnaona venye mnapeanga bouquet imejaa pesa, mtu mnatusumbua huko online. Mnafanya wewe umeenda umepewa bouquet yenye iko na 500,000.
Hiyo siku.
Mimi kijana mdogo msupa wangu anataka pia hiyo.
Juu amekuona nayo. Like, we!
Siachane na wewe, ende atafute hiyo 500K.
Hapana wewe.
Yeah.
Pia the
Appreciate what your man can deliver.
By the way, unajua nini?
Exactly.
Octagon.
Yes.
Appreciate.
Unajua ukiona tu dem by the way venye yako, sometimes naogopa ku approach them venye like nikimwona hivi ai siwezani. Eri niinue tu mikono, mimi siwezani.
Nilikuwa nadhani mimi peke yangu. Nilikuwa nadhani
Let me tell you
Buda, hata mimi nime experience hiyo.
Siwezi.
Hata nikuambie.
hii, hata mimi kuna yenye naweza angalia useme ai hapa sifiki. Ile tu safi, msupa umeiva, as in, mwah, lakini no.
Buda, ushaipita nje ya Imperial. Come on, man.
Haiwezi. It happens bana, usikii.
Haiwezi.
Uko sawa lakini
Ai, mnaenda pale tu anakuambia ameenda country 17, wewe na hujaitoka Kenya, hata Tanzania hujafika hapo kwa border.
how about you approach the girl? Lakini mbona talking stage yenu ianze kuongelea kwenda outside country before hata mjuane vizuri?
Zi, unajua lazima pia umention vitu zingine ndio ujue mahali unaingia. Juu all in all, mimi nakwambia. Mimi nikwambia Samora, wewe ni mtalii dunia mzima, as in, you like traveling. Mimi nikisema I like traveling, nimeenda Kisii, nimeenda Eldoret,
Kakamega.
nimeenda Kakamega. Hiyo ni mimi I like traveling. Ladies ni watu random design. I like traveling. Ni Januari ilianza akiwa Dubai. Ametoka kidogo ako Maldives.
Manze.
Kidogo ako hapa Zanzibar. Unaona? Wewe huwezi compare.
Alafu wewe unataka kwenda
Huwezi.
Mimi hata coast siendagi.
kujiweka hapo. Tu akuwa anakuita Maiman.
Ati.
Hey.
Ile utaumia, ile unaondokea.
Guy, ndio maana kuna planning.
Aje mimi nakupeleka aje
Planning.
Aje buda, hata
Zanzibar
We bana.
nikwambie, man.
wewe?
Zanzibar nitakupeleka lini?
Na siendagi.
Labda kama nimekuwa mbabas.
Zanzibar siku hizi hata kuna basi, si lazima tupande ndege, na basi ni 11K.
Shida sio hiyo. Unajua Zanzibar all in all ni about your budget. Mimi nakushow budget yangu inaniweka kwa nchi.
Kwanza accommodation tu peke yake.
Wewe uko sure tukisave mimi na wewe hatuwezi enda Zanzibar?
Mnaweza save.
Sasa akikubaliana na mimi ni sawa,
Ai.
Hey.
akikubaliana na mimi tutasema.
Wallahi
Buda,
A few
tunaweza save.
uko pita Mombasa Road.
wachache.
Pale Quiver. Ya Mombasa Road ukifika hapo hakuna kuendelea.
Wewe unafika tu kuiva tu hapo tu juu.
Destination imeisha.
Umefika Mombasa.
Ukifika Quiver umemaliza.
Bora wakuuliza kwenye ushaifika Mombasa, ni venye sijamalizia road.
Mombasa Road. Road.
Me.
It happens. Ni kitu iko bana.
Okay.
Jitetee sasa. Tushasema mbona tunaonanga msupa ameiva. As in unaonanga tu kaliba. Hata wewe as in ujaiketi as a lady design yenye umemark msee lakini kwa zile design unakaa fit but me you cannot happen.
Mimi nitakuambia.
Mbona si mnyamaza?
Mimi funny thing ni when a nigga approaches me, siwezi kataa kusikiza.
Mbona hai?
Me, eh? Oh, when a guy.
Man, mabeshte wa shosho yangu wa New York wanaona hii.
Kidogo.
Aniga.
Sikia niga watakasirika.
Sawa, maybe a guy approaches mi siwezi kataa kukusikiza. Mi nasimamanga nasikia unataka nini. Namba ni ya Safaricom, namba si yangu, nitakupea. Ukikuja kwa DM yangu nikwambie niko na msee, uanze 1 2, nikwambie respect my boundaries. Kwa ni respect hapo sasa ndo tunaanza kukosana. Juu sahi siwezi danganya.
Na boundaries ni gani? Unajua mnasemanga boundaries.
Okay, si boundaries.
Entertaining.
Which are the boundaries?
Wacha niongee.
Approach. Yaani niko na jibu yako kwanza una approach.
What?
Maliza tu and then nikwambie mbona mna
Mimi usha kuja kwa DM yangu, kumbe venye ulikuwa unaniomba namba ulikuwa ushani ni dedi, why you want us to have a thing?
Ukeni imagine.
And I'm like, currently niko kwa relationship. But the nigga is like, I mi sitaki kujua. By the way, ukiingia WhatsApp yangu sahi archive, very men and archive. Reason being,
hata mimi niko hiyo archive guys.
nimekusho na date, lakini bado unaendelea kuinsist na nimekusho niko na mtu, yani hutaki hata tukue marafiki. Get out of my DM.
Unajua huwezi mlaumu as a guy. Mimi nilikuwa nimekuapproach nikikudai.
We, sasa mimi nimekudai. Unaniambia tukue marafiki. What's that?
Cut me off.
Unanidai aje day one?
Up.
Unanidai aje day one na unijui?
Si nimependa vile unakaa, ona
Get
We,
huyu.
ai, pia nyi men get some senses.
kwani mnakuwa No.
Wewe acha ujai crushia mtu na siku ya kwanza wewe.
Cheki, cheki, ona.
Unakaa viti.
Ona, sikiza.
Hiyo kitu na umanga.
Kwani nikuja kwa mimi sijakuja kwa approach kwewe beshta yangu.
Exactly, cut me off. Kama si mechi, mechi.
Umekujia mechi, si ndo? Ana nini?
Man, kama nimekucrushia anakutaka kama manzi yangu.
Ni nini? Ni nini? Ni nini? Jibonge, jibonge.
Cheki huyu, unajua as in nikikuja
Me walai sijai believe in love at first sight.
let me tell you, see love, no.
Movies zinatudanganya.
Me si believe in love at first sight, but kuna crushing man.
Kuna kitu utapenda tu.
Mimi nikiketi niamue, wacha usibaki crushing. Let me tell you how I feel. Mimi ukiniambia uko na mtu, as in hapo cut me off. Usiniambie tukue mabeshi. Ishia hapo man. Tutakuwa na salimia yako kwa barabara tunajuana, but si kwa simu
Bana.
Ucheki.
iko sawa, lakini ushampea namba already, ushamuonyesha he might get a chance. As in huyo jamaa atakuja tu DM yako kupush ile design ya najua uko na mtu lakini
Ana play too hard to get.
Unajua mimi
it happens.
You can never be
hata
Unaona immediately Umeagree kumpea namba hapo ndio umeharibu maneno, lakini ukimuonyesha mimi niko serious sikatai, lakini kipigo ni wewe inaingia iendi kwa Safaricom.
Never. Nimekushow namba ni ya Safaricom. Lakini
You know,
Unajua
simu ni yangu.
this
Karada wanawasaliti huku
Huyo dem ndo ako na shida.
eti lini?
mnaumia huku nje. Boy child karada eh? Na my people
You know some people will watch your statuses.
Bro, unajidate.
huyo aambiwe.
Unajidate.
Huyo jamaa kae rada, jua uko solo. Na guys wenye tuko live msisahau, hatukatai pia tap screen, usiogope.
Huyo dem ndo ako na shida.
Ukiguzwa pia unataka kutuma hata gift, usiogope. We are live on Maidanja Show.
Just send fun.
We just vibe. Tunataka tusikie what people think on this. Leo unajua hata hii Valentine imeleta maneno mingi sana. Lakini zikuje.
Tuma hizo gifts hata. Your Valentine's by the way tuko street.
Hata nipate
Bana.
Your Valentine tuko street.
maua.
Ai.
Hata nipate maua.
Hiyo.
Tuko street na yote
Hiyo that. Hiyo tuko na microphone na
Sana.
ndio hiyo
kamera.
Na by the way, unataja jina ya mpoa
kabisa.
Ai, kutaja ama unawapata tunaambiwa wabadilishane simu.
wako live on camera.
Simu tuna sanitize.
Valentine.
Tuna sanitize hiyo siku.
Mimi sitaki sanitizing.
Wewe kwani
Unataja the name of your boy.
Mwenye ametembea bila mtu tunamwambia leta namba yake tumpigie tuseme
taja mtu wake sasa. Tupigie.
Wife amekuita.
Hiyo siku na wanunulia yote hiyo siku.
girlfriend yake ni nani, kuna girlfriend yake akapa anataka
La lazima tujue hakuna kuchezeana hiyo siku.
hiyo.
Hiyo siku.
Hakuna.
Yo.
Hapo tena hakuna kuwaste.
Ayo ukituona unatoka mbio kama unajua unacheza mtu wako.
Ke.
Sura si mmeiona?
Joli no, mimi nikiwapata na mtu wako mnabadilishania simu hapo.
14.
Nikikupata peke yako
By the way.
Mko na bahati mtu wangu ako na game
tunapigia mtu wako.
Cheki tunaenda kulala na nyinyi.
bure.
Mkae rada my people.
Wakusongee.
Msongee.
Kitanda ni 4 by 6.
Upuzi hatutaki.
Ukikaa hivi unalala watu sita, unajua ni inch, inch, Unajua kuna kila hivi,
Katikati. Hivi. Inchi. Manze, na hiyo nyumbeni iko na kiti ya 2 sita. Ai, mmoja analala hapo.
ai. Hamwezi umia.
Hatuwezi umia.
Lakini unajua mimi sijui nakuanga na issue na madem ama ni nini. Like unajua madem sahi, dem anasema uko responsible kama mwanaume. Eti mwanaume unakosaje kuspoil dem? And then nikakuuliza, yes, mwanaume ana spoil dem kwa dem mwenye pia ana perform duties zake.
Duties kama tetee wasichana.
Wewe unataka kusema hutaki kuwa submissive.
Cheki.
Submissive to what?
Niko na duty moja.
And then
It's all about reciprocating.
yeah.
Mimi
Mimi na feel inafaa tu give the same energy.
Sasa which energy?
sinanga
Okay, nikikuspoil unispoil, it's right.
Si vibaya ku give the same energy. Lakini mimi naelewa huyo anataka kutandika nayo.
Okay. Continue. Continue.
Sikiza mjibu. Sikiza mjibu tusikie.
Continue.
Una get ushashinda mamako body count.
Ogopa.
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 Cheki na umeanza January hata 30
January.
Leo tuko 31, iko mtu ako na 6.
days. Kwani ulikuwa unaongeza extra days?
Oh, leo ni 2. Iko mtu ako na ai.
Lakini to be sincere, sex drive yenye nyinyi mko nayo sahi compared na wazazi wetu ni different sana. Alafu mkumbuke pia back in
Nyinyi kina
Because they
the day
nani wala hivi?
knew what they wanted.
nyinyi, yes, you
Kina nani?
Ai, si mimi
Huyo na nani?
generation ya sahi sex drive iko juu sana.
wenyewe. Oh, wachana na you. Kwani wewe ni wa generation gani?
Gen Z.
Z, yes.
Niseme Gen Z sex drive yetu iko juu sana.
Yes.
Okay. Gen Z sex drive yetu iko juu sana.
Ni 150 yenye nimebakisha.
Rada client.
Inimalizie mwezi. Unashinda hiyo sex drive iko wapi? Nimebakisha 150 na ndo inani drive hii mwezi. Hakuna kitu ingine.
Exactly.
Wewe sema una mkisi.
Huyo hajafika bado.
Zile.
Nimeona.
Ukipata mpoaz, you will know.
Shida sio hiyo, unajua hata si maneno hata na sex drive iko mbele. Unajua ni all about venye hii generation yetu vitu wase wame idolize. As in design yenyewe siku hizi mimi siwezi ita dating as in watu siku hizi hawadate. Siku hizi mna signingi, mnapeananga contract ya kudishiana mpaka mtoke. Mkichoka mna move to the next person.
Walai.
That's what happens today.
That's new.
All in all, it was sacred to marriage. As far as we can remember, as in sex was sacred to marriage.
We.
Unajua hiyo? Wewe ni mtu wa kanisa?
Mimi ni mtu wa kanisa.
Si unajua inakuanga hivyo. But siku hizi ni upatane na mtu obvious.
Obvious. It is yours.
Muonjane, mkichoka muachane. Ukienda kwa the next person, you people still date. What happens? Nothing changes. Bado mjengane. As in, me are considering dating life ya sasa ni more of ni contract tu ya kukulana. Ni ile design ya tukulane legally basi jueni mtu wangu.
Manze.
Na hiyo sasa unaona inakuwa tight sana. Si tuseme tu ni virtues zilibadilika, watu hawafanani nowadays.
Ni mbaya. Napewa na kuna msupa amesema hapa nipewe soda kwa bili yake. In it.
Atupewe soda.
Mobilia, tuma 30.
No?
Atume.
Cheki.
Tuma 30 msupa.
Yeah, nitachukua na nitakwambia.
Tuanze.
Tuma 30 eh?
Tuma, tuma.
I will go for it.
Ama tukupatie pochi.
150 si mbaya. Asi 150.
Sina pochi, niko na namba ya simu.
Niko na till, hata usinitumie.
Huyu hata ako na till, huwezi reverse.
Niko na till ya madhe.
Huyu ako rada na wewe sana.
Wow.
But all in all, watu wabadilike, tumesema hiyo. Tutoke huko, tunaongelea Valentine's, msifikirie sana.
Valentine's give the same energy. Siku ya girlfriend's day na boyfriend's day ndo siku ni ya msichana peke yake, boyfriend ni mwanaume peke yake.
Exactly. Ama mwanaume peke yake. Thank you. Sasa mimi tumesema Valentine.
Lakini next weekend on Saturday wasichana naongea na nyinyi bana, gift your man something. Yeah, lete kitu kubwa lakini pia bring something small basi.
Umeona mimi nataka Audi, najua unaniona. Mimi nataka Audi.
Wamekupata.
Mimi nataka Audi, najua unaniona, usiogope. Mimi nataka
Your demands are so high.
Ai, ati so high. Eh? Sijaitisha apartment.
You're worth millions.
Sijaitisha, ai, nimeitisha tu Audi.
Audi inachezea how much?
Ai, 1.8, pesa kidogo.
Sikia.
Hiyo ni pesa kiasi.
Pesa kidogo.
Na wallahi hiyo siku after msipo wako akisema hujamletea kitu bigi. Na cut off.
Kumleteaje? Si yeye ananipea Audi, mimi nampea rose flower.
Yeye anakupea ati rose flower. Unajua rose flower ni 30 bob.
Si mnapenda maua.
Sasa umesema rose flower.
Hiyo siku zitakuwa zimepandishwa bei, itakuwa nanunua 120 kamoja.
We, hizo maua zinakuwa expert, Zinakuwa expert.
Hiyo siku zinakuwaga mbaya. Ai, uje ni mama siku ya Valentine.
Unakuta hata moja ni 70 bob.
Hiyo siku
Walai.
Zinakuwaga zimerudi ati nusu.
Nusu ni 35.
unaweza nunua ni kupreserve.
35.
Tunauza nusu. Wala moja tuna split. One for you, one for your boss.
Baraka maua. Baraka inanuka vipi ni hivyo?
70. Ai, hata tunaweza jiundia men, tupige koloni na tuwauzie huku nje. Unajua we, biashara. Siku ya Valentine's nikomboka na nyinyi guys, mkae rada.
Ni sawa.
Tukomboka tu.
Wa.
Watu wa Valentines. Sasa wale hawana watu.
Kuja birthday yangu. Kama una mtu, kama mtu wako anasumbua, kama unatafuta excuse ya kupotea mtu wako,
Iko wapi pin location?
Kama unasumbuliwa na mapenzi kuna daktari.
feel free.
In my own understanding about Valentine, watu wanasema February is a month of love. Si lazima ukuwe na mtu, pia wewe jipe self love.
Si Valentine ni wewe sio 143 AD.
Hebu enda shut.
Wewe huko unasikiza 143 AD.
Nimesikia. Lakini in our own understanding ya wewe kweni na history.
Tuko na history.
Lakini sasa hii generation yetu tunaelewa Feb as a month of love.
Oh. Yeah.
You can love yourself. Jipeleke out by the way.
Mwezi hata ijipendi, iko na siku nusu, iko na siku 28.
Wallahi mimi ningekuwa single ningejipeleka out.
Love yourself.
Mwezi jipendi.
Cheki kuja unipende.
Hata ijipendi, unataka tujipende.
Sasa mnataka kusema mtu alizaliwa 29th ana birthday mwaka?
Wapi? Miaka 4 ile bana, huko 2028 ndio anafaa celebrate, I maintain.
Imagine.
Hiyo ni mpaka miaka 4 sasa huko.
Acha celebrate first March.
Oya ngoje.
Angoje huko. Angoje 29 ya huko, unaona ile alipia.
Wa, si ni sawa.
Angoje hiyo.
Lakini kama uko single, jipeleke out. Achana na hawa wanaume hapa.
Mnipeleke out. Kama uko
Achana.
Nilikuwa nadhani unasema kama
single nipeleke out.
Hauwezi kuwa Kisumu, huwezi kuwa Kisumu na unakuja 14th juu ya birthday boy.
uko single.
Ai, kwani hamnipendi? Kwani hamnipendi?
Usikuje, jipende, jipeleke out huko Kisumu.
Ati asikuje, alafu wewe ukose kuja. Unajua unaona kama amekataa kuja alafu anaambia msikuje.
Mi siko. Hapana, niko na game.
Unaona guys?
Mtu wangu anacheza bana. Kuna game hiyo siku naenda kuwatch game
Msisikize huyu.
Unajua mi nashindwa.
yake.
Game gani?
Basketball.
Oh,
Oh.
Anashindwa aje super.
unapeana full information, unajua?
Unajua kitu inanisumbua.
My
Like unataka kujipeleka out. Like usiona tu fiti ukae fiti uone unaweza nipeleka out. Mtoto mdogo kama mimi hata unitafute kwa njia. Si siwezi kosa time yako, unaweza nipeleka kwa njia yako.
tafute mamas basi.
Si amesema anataka 51 years, mtoto mdogo.
Si 50 bob. Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo wa 51.
Kijana.
Ai, mnamjudge
Hey.
Ai.
sana.
Jamdani.
Very, very nini, very young.
Ai, kama wewe ndo umeumbwa ununue block, wewe ni nani ukatae?
Huyo.
Go for it.
Mimi siwezi kataa mtoto mdogo.
Wewe kama rafiki yangu nitakuadvise, go for it.
Huyo mtoto siziache kwa njia bana. Yaani asimamishe tu hivi. Aniambie ingia kijana.
Ingia kijana wangu.
Ingia kijana wangu.
Ni mbaya, ni mbaya, uanga very bad.
Ai.
Wewe kwa hivyo tumesema tukikaa bad tunakuta ndani ya Harrier.
Go for it. Ai.
Mimi naweza nipata tu.
Kwanza siku hizi hadi wana drive Prado.
Ai.
Go for it.
Mkiona tu mkono inanishika ndevu hivi, Unajua ni mtoto mdogo.
Unajua ni mtoto mdogo.
Mkiona wrinkles, we wrinkles ni skin disease.
Tuko rada na yeye sana.
Ni skin disease. Wrinkles ni skin disease.
Guys, mkae rada.
Ai, si utampeleka scrubbing mwili itakuwa.
Utatibu? Sako na pesa atibu hiyo nini?
Exactly. Akate kate hiyo ngozi waishikanishe vizuri iache kukaa ni kama imelegea legea.
Inavuta hivi sura watu Kuwa na wrinkles.
Mimi najua kupaka makeup. Muite, nitamupaka.
Oh. So umesikia eh.
Before muende date mnakula pesa yenu kiasi kwanza ndo mtoke.
Nilikuwa nimesahau kutafuta kazi guys. Si niliwaambia mimi nakuanga dancer. Date 14 kama unapanga kusurprise msupa wako nipe kazi. Utaamini my people.
Unataka kuwa Moya David?
Ai, Moya David bana. I'm not expensive my people.
Moya David hata sahii amenenepa.
Tuna pesa tuna discuss bei na wewe.
Adance siku hizi.
Unajua wewe uniambie tu mpoa wako wako wapi, tunamtaka wapi, tunampelekea nini.
Sisi wengine ndo tumebaki.
Don't worry, hata kama ni rose moja. Wewe book me.
Bora surprise msupa apewe.
Ai.
Ai, hatudansi wanaume by the way.
Tamsimamisha huko hivyo kwa barabara huko.
Mimi naweza dansia mwanaume. If you're a lady and you want to surprise your man, I'm not going to steal him from you, but I can dance.
Mkae rada, hiyo ni dangerous.
Hiyo ni dangerous.
Mkae rada hiyo, I'm not stealing.
Kila mtu kwa baadhi tuko na
No, it is just in a simple
Very dangerous.
kama kazi.
way.
Yeah.
Mpya nywele ni hii tu yenye ishaharibika.
Mimi kitu yenye nakuja kufanya.
Wewe ndo utakuwa unakaa vizuri. The day is yours. I'll just be there to surprise your man.
Hey, yeah.
Kwani atapenda nywele ama atapenda wewe?
Si ndo nakwambia mimi nywele yangu tu. Nitakuwa na hii nywele yangu mbaya. Sitaunda ingine.
Labda uvae hijab.
Gosh.
Wasikuone. Unatokea tu, hey, unaweza ndio kwenda kusurprise mpoa wenyewe huko, anakuza kukukrashia hapo hata akumbuki ako na mpoa wake.
Ama apige hii face mask nini ya maroba.
Mbalaklava.
Ile yangu ile ya red, mnaikumbuka?
Uchape balaklava ukuje usurprise watu eh.
On it.
Sasa piga mzae nyongolo. Manzi yako amenipiga.
Leta hizo chocolate.
Kazi iko guys, tuko kazi ya siku, mkae rada. Mkae rada guys.
Wow, anyway.
All about Valentine's, be vigilant. Reciprocate man, it's all about love.
Nam take care.
Msiwache ikuwe one sided. Trust you me, ikiwa one sided, kuna kitu mnafanya.
Nam take care. Mimi niko sure hiyo day wezi wakomboka mbaya.
Take care. Unasema wezi ama
Wezi wa wapenzi ama wezi wa nini?
Maidanja, unaenda unaingia status.
Oh, unadhania unaenda date usiku unasikia simu sha.
Wezi ni wengi, wezi ni wengi.
Hata mnaangalia mbali. Unajua hiyo ni minor. Mimi nakwambia iko kilio kingine inakuja. Unasikia hivi status unaona mtu wako amepostiwa na mtu wake. Ah, hii ni mbaya. Na hiyo na sio hiyo, iko mwingine bado.
Na nakutag.
Uone wamefikisha wapi relationship.
Unaona umefikisha wapi
Hiyo ni mbaya
Wamekuwa
relationship?
lakini.
together for the past 4 years na wewe umekuwa naye 2 years.
It is bad.
Wewe ndio rafiki yao sasa.
Hiyo siku vumbi iko.
Ni constant by the way.
Ni dust tu.
Niko.
Lakini usijali. Ukipata mtu wako na mtu, una move on tu.
Ukitaka healing, it happens man.
Usiforce.
Mngojea Ash Wednesday.
Kama
By the way, inakaa
Inakuja tu. Ngoja tu jibu.
Wewe sasa ndio umejua.
Ngoja tu jibu.
Pressure
Wewe ungoje Yesu.
kachorwe msalaba hapo mbele.
unaona msalaba ile jibu. Ah, basi uko sawa sana.
Unazunguka nao the whole day hadi jioni.
Ai, hata ni penye tu hii Valentine's imeingia sasa. Ingekuwa wewe hata tungekuwa na pressure. Lakini unajua uzuri sasa,
Hata tungekuwa na
Tungekuwa tumefika hivi kanisani 1 2
By the way,
lakini unajua uzuri sisi ni
1 2.
unajua ya last year ndio ilikuwa nini? Ya last year ndio ilikuwa the same ya 2024.
2024. Ah, ni 2024.
Ndio ilikuwa the same, ilikuwa Ash Wednesday the same day ni Valentine's Day.
ilikuwa wewe.
Hiyo ilikuwa imepewa watu wenye masingo na wenye wameachwa form.
Mimi naona kama naweza shikwa hiyo Friday tuachiliwe Monday. Unajua serikali pia hujui venye inafanya kazi. Wanaweza
Na wewe usianze negative vibe.
wameweza kuwa wameweka warrant yangu. Unajua it happens. Wanaweza shika 13 waniachilie 15 ama 16.
Oh, unajua kwanza Valentine's kwa weekend pia Sunday bado ni holiday. So ni Monday tunakutoa.
Sasa iko sawa.
Wa? Wewe uko tu sawa unataka ku We, najua
Unajua
Kwani wewe unapanga kwenda kufanya uhalifu gani?
unaona, unamsikia. Unamsikia. Anataka kushikwa Friday. Ati anataka kushikwa Friday.
cheki.
Alafu kwani ni uhalifu gani unapanga kufanya?
Sitaki, nimesema tu sijasema nataka kushikwa, nimesema tu hamjui serikali inafanyanga aje kazi.
Hata kama hutaki.
Nitakuja DM.
Unaweza nishika, unaweza.
Nitakuja.
Hata kama hutaki, kuna vitu zinapotelea
Wewe ni kama uko na mission.
Ako na mission.
nyingi sana.
Wewe uko na mission.
Ati mission. Guys.
Watu tunaongelea positive vibes, oh, ushaanza nimeenda mbali.
The government is random. Naweza pia nimejua, naweza kuwa nimejua kazi pia Maldives hiyo weekend niingie. Kumbe tukapiga huko kelele turudi.
Na sasa unabeba mamazi. Unamwachia nani huku?
Aya, hajaitwa kazi.
Si ame
Ay, maybe, tutapatana saa 7 za usiku.
ni mbaya.
Mbebe kama PA. Mbebe tu kama PA basi.
Exactly. Mbebe tu. Unajua mimi
Na tukifika huko kwa gate ambiwe wewe uko kwa list.
ningekuwa
Cheki atafanya aje?
Utafanya aje?
like, baby naelewa uko kazi, yes, lakini si you can just carry me there.
Usimwache hivyo. Octagon.
Mimi ndo manager wako baby, unaniacha kama
Zi wakisema yuko kwa list, wewe ushaenda event za gava unafunguliwa hivi list unaambiwa sikuoni.
niko na yeye.
Hawasikizagi hiyo.
Wewe kama mpenzi wake you must argue for her.
So nasema ni PA.
Yeah, exactly.
Hawasikizagi hiyo.
Ama
Ai.
Lazima uwake hapo useme
kama utaezana
Security.
uko na yeye.
nayo. Kama utaezana nayo, unaweza mwachia John T. Wacheze Konami hapo.
Kiniachia yako safe.
Kuna msipa anauliza paka tuko YouTube. Yeah. Tuko YouTube at
Yes. Channel ya.
Oh, Maidanja itakuwa
yeah.
Oh, nataka kuona.
posted when is today?
On Monday.
Leo ni Monday, by Wednesday.
So
Wednesday itakuwa imepostiwa kwa YouTube channel ya Maidanja.
Maidanja show. Maidanja ni moja dunia mzima, hata utapata suggestion mingi.
Maidanja Show. Ukisearch tu Maidanja by Wednesday, hii ni leo itakuwa imepostiwa.
I'm expecting a lot of Kisii subscribing.
Ay, na wewe wakisiwa alikuroga jameni.
Eh bana.
Hey!
Ni venye tu mtu wangu hana sister yake ni mdogo sana.
Tuambie what's with Wakisi?
Huwa wengine washaolewa.
Anaweza ngoja
Anaweza ngoja.
Ako na time.
Utangoja grade 7.
Those people wanapikanga
Grade 7
Grade 7 bana bro utafungwa.
mandizi una feel.
bana si anangoja. Tuseme ende
Sana ni miaka ngapi?
Ako na miaka ngapi?
grade 7 na grade
Grade
Grade 7 ni
8, grade 9, grade 10,
7 hizo ni mingapi sasa?
Cheki,
grade 11,
12 ama 13.
ako na 12.
grade 12.
Muongezee miaka 35. Si atakuwa 49.
No, utakuwa 80.
Wewe utakuwa unajua utakuwa ushakuwa mbaba.
Ala mbaba zama mguu meno.
Mbaba za mzee.
Wewe miaka 35.
Ya wajukuu 6.
Wewe bana mjua hii. Bana wewe mtoto
62.
Atakuwa ameanza kuvaa Pampers.
hawatoki kwa nyumba. Wamemfungia huko.
62. Nilikuwa nimeona kaa itaingiana hapo.
Haiwezi. Huyo wacha tukutafutie mtu mwenye ako na miaka hii yako juu sasa. Ya grade 7. Unajua pia unaweza shikwa.
Lakini tumesema hatujakataa nini mtoto mdogo kuna a lot.
Lakini sasa hii ma millennial ndo wanaoa ama majenzi.
Ukianza 60 kwenda chini hapo.
Millennial. Wewe umeenda harusi ya Gen Z of late?
Millennials. Na majenzi wanataka kuolewa na kuolewa, kuoa.
Gen Z
Most ni propaganda tu, but eventually mimi niko sure watu wanataka hivyo.
Wa
As in
Accidentally.
hakuna cha accident.
eventually, as in hiyo ni life wase wana target. Yeah, it's not all about as in venye tunaishi sahi. Sasa ngori ni the society we live in right now. Sasa hivi unaona watu wanaona memes hapa zile za design ya mtu anaweza oa lakini muishi nyumba different na bwana yako ama na bibi yako. Those are the kind of jokes tunapull na Gen Z. Kumaanisha sisi tuko na heshima kukaa na mtu sana zii. Unajua mazingira but all in all mimi najua ni mentality. Watu lakini umeenda harusi ya Gen Z.
We acha nikuambie, unaona Gen Z?
Kwanza kuna ingine hii mwaka sijawachombo nakuja iko Beshi yangu
Gen Z.
Ya Gen Z.
anaolewa.
Harusi ya Gen Z ama anaolewa na
Mkikuyu.
Yeah.
ako na miaka
Yeye.
The guy.
30.
The guy, the girl maybe. Girl ako 28.
The guy.
The guy sijui.
The guy that
28 ni Gen Z.
Girl ako 28.
28 ni Gen Z.
Ah, si Gen Z.
1997.
Si Gen Z.
Si Gen Z.
Ati 2000.
Yeah.
Ingia Dr. Google. Mimi si wakubali.
97.
Huyu ni Gen Z wa
Ah.
97.
kwanza.
Wewe ndo Gen Z wa kwanza.
Hata
Huyu tumemtoa kwa club.
Ah, we are akona jeans za millennial.
Huyu ni millennial. Huyu ni millennial.
Huyo.
Hiyo ni era.
Ile negative
Guys, si millennial. Hiyo hata mimi nitawavuruga, si millennial.
Wewe ukiulizwa mwaka useme 1990, hapana, wewe enda kana Vasco da Gama na huko, unajua?
1990
Hey, 19.
huyo anapata andika kwa nini, achorwe kwa nini, kwa wall.
Ati Vasco da
Wewe unafaa uchini kina Vasco bana.
Huyo anafaa hadi achorwe kwa wall bana.
Wa, si sawa.
Ni ule wa architecture.
Ai.
Ai bana, hiyo ni mbaya.
Nyi mngeona dem hata mwezi na mwache kuongelea best yangu
Hatukatai, unajua.
Dema
hivyo.
Si ni miaka ndio tuko na ngori nayo, si hatuna ngori na beshi yako bana.
we kwani dema akioa na alafu dema akiolewa na 28 kwanza amezeeka.
Hajazeeka.
28 ni mingi. Inafaa msichana olewa na 26 hapo.
28 Buddha.
Yeah.
Okay.
28 ni 28 ni mob.
Sasa ukiolewa na 28 mwanaume alikuwa 40 ama 50?
Aya, 40. We bana,
50.
Unaona?
hizi si time za wazazi wetu zenye wazazi tunapata wanashindiana 10 years, 15 years, 20 years.
Ati mimi niko na friend mwenye ako na
Ah. Don't dare.
Sema mwaka yote. Ana date nani?
H
30?
Najua unajijua.
30? 37.
Msichana mdogo ako na miaka 20. Ako 20? Mimi nadhani. This lady is 22, the guy ana date. Ako. Sitasema miaka yake.
Dating doesn't matter. We are talking about marriage.
Watu wamemove in, they have a wako na mtoi, as in ni marriage tu ndio wanataka.
Baby daddy.
Nikamwistay.
Sisi wanaishi pamoja.
Baby daddy.
Si baby daddy, because tusikole hivyo, baby daddy ni mtu anaishi huko,
Okay.
Baby daddy ni wanaishi separate.
unaishi huko. Hawa watu wanaishi as in hawa sasa wamemove in design like a family. Ni harusi tu hatujapata.
Wako na plans.
Hii nakushow the guy ako late 30.
Wakipanga uniite nikuwe hapo bridesmaid.
But all in all, ukipata pia mapenzi huko kwa watu wasichana wadogo na vijana
Unajua
Mimi hata 70 years akikuja saa hii.
wadogo.
Ai. Guys.
Mkisiwa huyo ako wapi we?
Baby najua unasikia lakini
Ameenda.
Unaona hii maneno huyo anasema miaka 70.
ako hapa.
baby
Wewe
Wewe rada.
nakupenda.
utacompete aje na mtu ameinvest for 70 years?
Wewe ushaachwa.
One of the main reasons, unaona ile yenye ulikuwa unasema ile, unaona ile line tulikuwa tunasema ya nini?
Babe, si unajua nakupenda.
Ya ati unaonanga msupa hivi unaamua wewe siwezi kudate. First of all, mimi msupa ashaipatana na msupa ashaikuwa na mbaba. Siko baya, mimi siwezi date hiyo. Man, ule mjamaa mimi siwezi kuweka venye mbaba alikuwa amekuweka.
Sure.
Bana mimi I'm just discovering all about me. Man, mimi ni kijana mdogo.
Manze, kijana mdogo bado anategemea mzazi.
Niko chapter 1 ndio ninaona what's about life. Huyu jamaa ako na investments, ako na kampuni ya mchele huko hivyo. Kunaitwa huko juu huko Mwea. Huyu jamaa ako na kampuni ya exports huko Coast.
Ako na samaki anauza hapo kwa nini?
Na unataka nibishane na yeye bana.
Vibanda 17 alafu unataka kubishana na yeye.
Haiwezi. Sasa unaona ule ameweka standards zingine designing mimi mtu mwenye
Akiachana naye akirudi to the next person itakuwa mbaya.
akiachana naye arudi kwa kijana mdogo, hata actually hata yeye atakasirika juu ile design. Ai, mimi mali nilikuwa wewe uniweki hapo.
Well, last Valentine's nimekula dust. Nimeenda na msupa. Nimeenda nikampeleka nikasema nimebakisha 70 mbele nyuma.
Cheza na mic.
Nilikuwa na 70 mbele nyuma. Sasa nimebakisha 70 nikasema aje tena niweka Fiesta asione nikaa niko mbaya vile.
Unajua kuna mkisia na kusikiza hapa, alikuwa labda alikuwa amekumark akisikia 70.
Isa we. Hiyo ni last year, ni last year.
Alafu 70 ako like hadi mimi ndo nilikuwa nangoja malize kujenga nimuulize ulikuwa na 70 14.
Wacha tusikie dust inaingilia wapi.
7.
Sasa
Alikuwa na 70.
Kwanza ilikuwa class 2.
Wacha tumsikie.
nakwambia ilikuwa mbaya.
Buda.
Twende pale basi nini tukapande
Ise 70 bob. Nikaona ngacha nimbaie ka Fiesta. Hata naingia tu kwa supa hata sitaki anione, nikamwambia enda ujishikie.
Amtumie 70.
Nikamtumia 70, nikamwambia uchukue pale nitakugojea hapa.
Hata ya kutoa ukutuma hata ifike 100.
Nilituma tu 70. Pap, nikabaki na
venye ilikuwa imebaki.
Mbele nyuma.
0.5.
Oi
Nikabaki na
Na wasupa
Jehova.
0.5 hapo.
wanaumia huku nje.
Buda, hata tumetoka hivi. Tumeenda hapo tuka make kwa kiti fulani kana kuanga hapo.
Sasa pia alikuwa anakuonyesha Fiesta ama ile chaka kuna peke yake.
Mimi nilikuwa tu nimemedia hapo namwambia anishakula. Wapi? Usikii nilikuwa nimemandazi moja hiyo siku asubuhi.
Kijana ako manches mbaya.
Nilikuwa maumao.
Super ice cream wewe ugali.
Lakini ile tu ya kujifanya tu. Hata gari nyingine ikapitanga hapo. Hey, sini Audi. Ilikuwa ile Audi fulani. Sijui inatoka approximately 3 point kitu hapo. Mzee akapitanga hapo.
Na uko na 7.
Haiko hata sahi, haiko.
Na mimi niko na 7.
Fiesta inakulwa already.
Ishaenda.
Life is not fair. Hiyo huwezi bishana nayo, ni dust.
We, hata huyu mzee akakujanga hapo. Sisi akaanza kuongelesha mali, lakini akonga mzee sana, Alikuanga 32 hapo 33.
Ukiwa umekaa hapo. Guy. The disrespect man. Ukiwa umedi,
33. Huyo mzee. Huyo hata si mzee.
Kijana mdogo.
Ni kijana mdogo huyo.
Kijana mdogo.
Lakini akakujanga.
Ah, huyo kijana mwenye pesa bwana. Kijana mdogo na mwenye pesa.
Ni wewe tu una.
No.
Ni wewe tu jitume bro.
Sasa akakujanga hapo. Sisi msupa tumemedi na yeye hapo, akatoka kwa gari akakuja akatusalimia, ni aje bro? Ni aje? Akaulizanga, nimemedi na nani huyu hapa? Mimi kwanza sikujibu. Nilimedi tu. Unajua sasa bana mimi hata nafikiria kwenda kwa chuoni.
Usha tense.
70 yangu imeenda. So nataka kujua kwenye nitatoa chuoni at least nifike kawaru hivi.
Hata una ya sapa.
Mimi niko tu hapo nimemedi. Sasa si mzee amekuja hapo akakuja hapo. Mimi sikuwa hata na rada. Sasa bana akili hata ziuko huko. Hata mzee akaniambianga aje. Huyu ni nani hapa?
Yeah.
Huyu nani mmekalisha na akauliza mama wangu? Nani mmekalisha na yeye hapa?
Usimwite msupa wako juu naona mahali inaenda.
Alishika. So
Nimeanza kurepel.
Akasema nani?
akaniambianga aje. Sasa tumemedi hivi. Huyu mzee akamuulizanga aje. Wakiongea ongea hivi tu mdogo. Unajua amemsalimia. Sasa akamuuliza huyu nani mmekalisha na yeye? Mimi nikasema sasa nilikuwa nataka kusema mimi ni boy wake.
Boy wake.
Lakini mimi nilisemanga aje, ai mimi naitwa Sam.
Chali yake.
But mimi sikusema jina ingine. Unajua wewe ninapei hapa rada juu huyu mzee anaweza amua kunituma petroli pale. Na nikuchwani juu unajua sasa ilikuwa tu ngori.
Uye, unatafuta fare.
Zawaru man.
Zawaru.
Zawaru. Za buda nimejikaza hapo hata sitai kuongea, hata sitai kujifanya najua huyu msichana. Sasa mimi niko tu hivi msichana anakuja pesa na huyo mzee. Mzee akasemanga aje, mimi nataka kupeleka msupa ni nani? Msupa anataka kujifanya saa like ako loyal to mimi. Mimi na mimi ni nani? Mimi hata najifanya venye hata.
Bana enda ukakule ni nini?
Sujipe, sujipe.
Enda yukule.
Kapo
Ama useme mimi ni brother yako mdogo.
Baba kazini yako amekutembelea wewe.
Yes.
Sasa ili bidingi tu ni
Usimzimie nyota.
Sasa ili bidingi tu Like nimepenye nini like sasa nimemedi hapo sasa. Sasa huyu mzee anaanza kuhesitate. Manzi anasema hapana, hapana. Niko na plans. Niko na plans za boy wangu. Lakini yako ananitaja. Juu angenitaja na ingekuwa tu mbaya man. Sasa form ingeenda hivyo. Sasa tumemedi tu hapo. Akapressure. Manzi yako huko anakata. Nikamwambia aje. Nikamwambia kwa huko nikamwambia aje. Manzi wanakuanga hivyo. Mademu wanakuanga hivyo. Mademu wanakuanga tu hivyo. Fanya aje? We mchukue endeni na yeye, endeni na yeye. Sasa manzi yako zile za ananiangalia hivi, endeni na yeye. Kaniambia acha nimuongeleshe. Acha nimuite kando nimuongeleshe hapa kando. Huyu ni best yangu tunakuwa na yeye huku tu around. So acha nimuite kando.
Wewe ndio ulikuwa unaitwa kando.
Babe unaniruka.
Man ako zile za ameniangalia hivi mimi ananishangaa tu.
Mtu anatafuta za waru ni nini?
Nakwambia wewe huoni hivyo.
Nimemvuta mbio mbio namwambia aje. Acha nikwambie wewe, mzee anakupeleka hivi. Akikuja akikukanja hizo utanipea tu nini 15%. Ubaki na nini na 85%. Kenya atakukanja, juu unajua atakukanja. Yeah. Na wewe uende uplay hivi, uplay hivi, uplay hivi. Sasa tumerudi hapo. Mzee si ameona nimecheza kama mimi. Ananiambia, sasa mzee si amekuja hapo. Sasa sasa karibu na hiyo nini place alikuwa mimi. Hata alikuwa na maraka zake hakuwa. Unajua sasa yeye alikuwa anasaka sijui alikuwa anasaka form. Sasa mimi nimekuja hapo nikamwambia, mzee ameitikia. Mimi kwa kustukia tu M-Pesa akaniambia, kuja hapo kijana mdogo.
Pesa.
2000. Karibu
Shapata
Hey.
hata nimtolee viatu nimwachie.
gunia ya waru.
Nitembea miguu hadi
Unaona si viatu za chwani, gunia mzima.
Shapata gunia ya waru.
Buda ule hiyo mwezi. Acha nikwambie Feb ya last year hata sijui nilienjoy aje.
Sasa Valentine ilikuwa all about you.
All about me.
Alienda kuinvest.
Na mama akaenda.
Ilikuwa investment bana.
Mama alienda.
Mlipatana tena?
Uliwacha aende.
Alirudi?
Alirudi.
Alienda but sasa huyu mzee sasa alienda na huyu mzee. Huyu mzee alikuwa anataka company hata hakuwa anataka ile kitu tunajua.
Ai, wewe hujui.
Wala.
Usikie hiyo lakini
Ai.
Uko sure?
si uko
Uko sure?
Ai, we.
sure, buda si uko sure.
Hivyo ndo chenye dem alikushow.
Ai.
Zi.
Alikujanga kanisho aje. Huyu mzee alikuwa anataka tu company.
Asus.
Alikuwa anataka tu mzee wa kuongea na yeye. Na alikukanja ngapi?
Uongo. La, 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 la,
Ilosha.
Na urudi manze alipigwa 10K.
la, la. Eti company.
10K.
Msupa alipo 10K.
Alipia 10K.
Juu ya company.
Na ukajengwa 2K. It was a win for all of you. Yeah, good.
I feel inaweza kweli happen. Mimi nikiwa tacho mali nilikuwa ni place ya members. Members ni wazee tu, watu wa kitambo, pesa iko ni nini. So there is this one who approached me nikiwa side ya kitchen akaniambia hajaiona a very beautiful chef. So nikitoka job akaniambia aje, give me a call.
Hata mimi sijawahi ona.
Twende tufanye nini? Kule. So mimi nikamwambia can I bring a friend? Akaniambia sawa. Nikaita best yangu tulikuwa na yeye attachment, tukaenda tukakula.
Ija.
Hey, hey, hey.
Njaa ikaisha.
Tukarudi. Akasema anafanya nini? Juu dem alikuwa anarudi Thika Road na mimi naenda barabara yenyewe naenda nayo home. Kwa drop dem tao. Mimi akasema atani drop home.
Ikaenda na wewe.
Kufika hivi akaniambia let me send you some transport yenye utajibamba nayo. Mimi nilireceive 5K hivyo. Imagine guys, just eating, listening to his stories na best yangu.
Sasa mimi nitumie transport.
Done.
Sidi cheki ulibakisha.
Ilikuwa nasema ni back then.
Oh.
Oh. Sasa hiyo nitumie transport.
Oh, tulikuwa nimebakia. Cheki.
Sasa ni hata siongei naye.
That is.
Kwa nini uliacha hiyo nyota ikazima?
Nyota ikazima, wewe unadhania mtu mwanaume mgani atakupa pesa yake ya bure?
Ndiyo.
Na kwa nini alikupea?
Hiyo ilikuja hivyo, lakini sasa si lazima kutakuwa na something else after that.
Ai. Si ndio huyo?
Conversation haikuendelea, imagine.
Nani aliua conversation?
Hajaintafuta, mimi sijaimtafuta.
Ungenitafuta nimuongeleshe tu.
Labda alipoteza, labda ni simu ilipo.
Tafutia makastoma.
By the way, ushaijikuta kama mimi kuna day nimekatia tu dem vizuri, nilikuwa fresher. Ilikuwa fresher.
Kijana mdogo. Yaani.
Ilikuwa 1.2 2021 huko.
Hai 2022 Januari.
Medieval periods.
2022 huko.
Ulikuwa pressure?
2022.
Januari.
Jamaa, nimetoka MKU, nimekatia dem. Dem ameiva. Kurudi tu nilikuwa na kiganja. Nikatokwa simu.
Ai, namba ikaenda.
Namba na sikuwa nimempigia, ana yangu. Na hatujaipatana hadi wa leo.
Hadi wa leo.
Ai, hiyo haikuwa yenyu.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni destiny. Hiyo haikuwa
Sasa ndio
Destiny.
yenyu hiyo.
nasema it might be the same incident, maybe simu ili crash ama kitu ika happen.
Zile
Namba ikani sasa ukaassume hajanitafuta.
Exactly. Hajanitafuta.
Na wewe huwezi mtafuta na kiburi.
Ego ni mbaya.
Man, inakuanga tu mbaya, but unajua ujuangi hata ukipewa namba, acha nikwambie, hata ukipewa namba. Mimi ni msee nimekuwa victim wa dust. Acha niwaambie tu kweli.
Na mnaumia huku nje.
Mimi hata mimi nakwambia buda, nimeblokiwa.
It's okay, guys.
Blocks zenye nimekula.
Sasa naambia hata niko na, hebu mimi niko na request. Unafaa host show inaitwa Dust.
That's
Utuhostie huyu jamaa.
Utuite.
Dust nimekula.
All about dust, man.
Ajibonge, aseme what happened.
Fei. Fei.
Fei, we Fei.
Hey,
Unaonyesha kijana
unaonyeshana dust.
Roy.
vumbi.
Fei anakukulisha dust vibaya sana.
Roy.
Ni mbaya.
Nibalansie hiyo puzzle, unibalansie puzzle tu.
Yaani hapana. Unajua hata utapewa namba sikatai. But ujuangi kwa ni 30 blocks zinatoka. Blocks 30.
One of the main reasons mimi huwa si approach, as in mimi ni rare sana upate niki approach mtu hata akuwe ameiva aje. But I'll appreciate. Mimi tutapatana nikwambie unakaa fiti ama umeiva. That's all. Hii story ya story mingi mingi, wanga very bad.
Ai.
I know.
Kwani wewe mnalika aje kama unasema mu approach?
Ati
Si kuomba namba mu approach ama mna connect aje?
Social media siku hizi tunapeana social media.
sasa pale social media I know
It's not about number.
Hiyo handle whatever na nini si bado mu approach.
me. As in kwa mimi nasema kwa grau. As in, social media siku hizi siongeleshangi wasichana social media juu ya watoto. Sasa CBC wanakaa wazazi bana. Wewe unaweza miaka wewe.
Buda. Awa.
Au unaona mimi sahi DM ya mtu
Miaka ni 35.
Nimekuwa na kengine.
sijui. As long as si kazi unaniitia, si reply.
Hey.
Oh, sorry to say my people, najua mna view. But as long as I don't know you, but man, nisamehe tu man. Mimi najua miaka 35, it happens.
Ya tulisema aje kama unataka kuangalia mimi.
Onyesha tu ID, oitisha tu ID.
Unaona ukiwa umeuma ID na mdomo.
Wewe unaona watu wa kitambo venye walikuwa wanavaa hizi ID kama tags, unaivaa kwa shingo bana.
Kipande hapa unaona?
Kipande system.
Kama si watu taki.
We don't want.
Alafu sasa kuna kitu umemention kuhusu nini? Wase like wanaume. You know wanashindwa these young men, yani tuseme tu rika zetu hivi. Yani msee anashindanga club kila weekend ako club. Anashindanga amespoil madem. Like unashindanga hawa jamaa wana invest wapi na wanatoanga wapi hizi do?
Pesa iko, pesa iko.
Na ni kijana mdogo tu, kijana mdogo
Na msijaribu kusema forex.
Pesa iko, let me tell you, pesa iko.
kama wewe. Kijana mdogo kama wewe.
Ni njia tu hujafunzwa, ni venye anatake. Na hao wale wasi tunaitanga gatekeepers. Hujui kana mbori wako anakuwa na pesa kaa fucking na haujui anatoa wapi, huyu jamaa afanyangi kazi. But ako na domba. Hauna any of such friends?
Hawako.
Think for now.
Mtu anawaita hapa men, anatokea tu anawaambia men guys, today is on me. Huyu jamaa atawalipia cabs kutoka kwa nyumba mpaka mahali mnaenda. Aspend peke yake. Wewe hiyo siku hata ukiacha simu kwa nyumba uko sawa.
Kama
Aspend vizuri eh.
kuna beshte.
Unataja majina, unataja majina.
Anachoma.
Anaweza kuwa anaona bado.
Isa.
Huyu ni common, ni common.
Isa. I apologize.
This guy tunamjua na huyu.
Huyo ni beshte yetu.
Huyu ni mtu as in pesa.
Anatwanga tu kwa nyumba.
Pesa na
Na ni kijana mdogo.
Ai, kujeni venye mko.
ai. Kijana mdogo huyu, mimi nakwambia huyu jamaa akikupigia simu hauhitaji kubeba anything.
Edit utoe hiyo part.
Huyu jamaa anakuambia we, nimekuuliza nini, wewe tokea.
Wewe kuja.
Wewe wenye umesimama wewe kuja. Na ataenda akuspoil, as in mtumie pesa yake vizuri na kurudisha kwa nyumba asubuhi bila pressure.
Ai, lakini
Bana majamaa, simtuonyeshe your ways.
Bolt yako imeleta ngapi? Unasikia
What?
Unajua wewe
tu Bolt yako imeleta. Ai.
Atakuweka kwa Bolt na akuuliza bei na alipe wewe uende.
na wewe Octagon kama
Huyu jamaa
Lakini mimi
wewe huwezi fuatilia ujue anafanya nini pia mimi ba. Unajua
as in kufuatilia ni possible, ni possible. Mimi nimefuatilia, I know, najaribu. Kwa hivyo na nikiwatumia prompt mnaweka pin.
unajaribu. Oh, sasa tuko on the line pia sisi tu.
Sasa kitu prompt niweke pin na M-Pesa yangu iko zero.
Hapana.
Sasa nitakuwa nakusaidia je?
Sitakataa. Nisaidie.
Eti prompt. Oh, ni hizo.
Vijana wako kazi.
Lakini unajua Kenya hakuna kama wewe si politician, sometimes business na kama umeshika ground vizuri. Those two people, they are the only people who can get clean money zenye ni pesa mingi. Hata politicians si clean money.
Ai.
Kama politician bado.
Kama pesa ya nini imepotea?
Politicians si clean money. Like yani tuseme general tu in Kenya bana, huwezi
Ndio kuna pesa fiti ni
kuwa rich kama una depend kwa clean money.
Hawezi.
hawezi.
Hai.
Si ndio?
Wewe cheki.
Sasa tunaongelea the likes of mtu ako na miaka hata hajafikisha 27 ama 28, hata hajaingia ile 20s, ako 25 26. Lakini unaangalia net worth ya huyu jamaa unakuta huyu jamaa anachezea 50 million plus.
Huyu jamaa man ako na pesa kuliko babake.